Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Hey, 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 hey. Good news. Ha, ha, habari ndio hiyo. Ha, ha, habari ndio hiyo. Ha, ha, habari. Jamani, kumekucha. Haya, hapa nilikuwa nataka tu niwaambie kumekucha, mambo yameanza. Haya mengine madogo madogo, chukua yale pale karibu na jiko pale, yamekatika katika hivi eh. Mambo yameanza wadau. Hapa sasa ndio nilikuwa nimetandika magazeti yangu. Sasa watu wanauliza unatandika nini chini? Mmeona haya? Haya mapepe ya mpunga haya. Sasa hivi tumeanza kuvuna, bado watu wanaendelea kuvuna. Sasa unapovuna, unapopeleka huu mpunga huu mashine pale panatoa pumba za aina mbili. Zinatoa ile pumba ya unga ambayo tunawalishia mifugo, lakini zinatoka na hii hapa. Haya mapepe haya makapi haya, umeona haya? Kwa hiyo haya ndio tunaanza kutandika chini, alafu juu tunaweka gazeti kwa vifaranga wanaoingia, kwa sababu nyayo zao ni laini sana. Ukiwaweka hivi hivi, haya yanakata haya, usiombe haya ya kukabe kwenye ulimi au mdomoni, haya unaweza kufa kabisa, haya makali sana haya. Sasa yanakata haya. Kwa hiyo tunatandika magazeti kwa sababu nyayo zao zinakuwa bado changa teketeke. Kwa hiyo tunatandika magazeti karibu siku mbili tatu hivi, alafu baadaye magazeti unayatoa ukitaka. Mimi siyatoi, naacha yanakuwa kama chapati mpaka wiki 2 zitimie. Ninapohamisha ndo natoa lile limbolea chapati ile nalipeleka wapi? Kwenye mimea. Tunaelewana? Kwa hiyo hapa tayari nimeshatandika. Kumbuka tu mwanzo ya tunaendelea. Vifaa vyetu ndo kama hivi, unaona beseni zetu ziko hapa, zimetaradadi, zilipumzishwa kwa muda, zimeshaoshwa, kila kitu kiko sawa. Na hapa tayari tushajengea. Nilikuonyesha ile awamu ya kwanza unatandika maranda. Sasa kwenye maranda hapa unaweza ukaweka maranda ya mpunga, mapepe ya mpunga, au ukaweka sodas za mbao zile. Maranda yenyewe yale OG ya mbao unaweza ukaweka. Sasa hapa mimi nimeshafunga tayari kwa vifaranga 100, ambapo watakaa hapa kwa muda wa mwezi au wa wiki 2. Then kutoka hapa tutawahamishia kule. Wakishafika wiki 2 watakuwa tayari wameshakuwa wakubwa. Then tutahamishia kule na taa yetu hii hapa. Hii taa sio ya joto. Taa hii kwa ajili ya kuwaongezea mwanga. Kuku anapenda mwanga. Mwanga unamfavor kuku. Kwa hiyo taa kuwaongezea mwanga. Joto tayari tushaandaa karai letu hii hapa. Kama kawaida mimi natumia vipande vya kuni, sina mkaa. Kwa hiyo tunatumia karai letu hili hapa na vikuni kuni, then tunaendelea na mambo mengine. Sawa ndugu zanguni. So stay tuned. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, uliza maswali tutakujibu. Sasso ndani ya cage by tomorrow. Kesho Sasso ndani ya cage. Chakula tutawekea hapa kwenye floor kwa muda wa siku mbili tatu, then baadaye tutawekea kwenye haya mabeseni yetu kama kawaida. Tunaelewana, tunaanza kazi. Nimeanza na Sasso tu. Baadaye nikipata nafasi nzuri ya utulivu basi tutaingia na broiler pia.